Tatu, mbili, moja. Haya, mwenye ina. Sasa hizi pikipiki zimetolewa leo, tunazizindua hapa, mtaenda kuzitumia huko kwa ajili ya kuwasaidia kufanya kazi. Sio tena hizo pikipiki nasikia leo zinaenda kubeba kahaya bago sijui kwa ya nini huko. Ehe. Mimi sitakubaliana nazo. Hizi ni pikipiki za serikali kwa ajili ya kusaidia kwenye jumuiya za wafanya nini watumia maji, sio kwenda kufanya biashara zako binafsi. Unaenda kubeba sijui mapombe gani huko sijui. Si hapa tu.
Ni pia nishukuru sana ofisi ya RUWASA sana wilaya, kwa sababu hata kama ni mkoa au taifa wamenunua hizi pikipiki hawakuota, wamepelekewa andiko. Uongo kweli? Kwa hiyo ofisi yenu ya wilaya ndiyo chanzo cha pikipiki hizi, kwa sababu walijua mahitaji yenu. Wale waliopo kule hawaishi na nyie wala hawajui mnahitaji nini, lakini kwa sababu mna uongozi mzuri wa RUWASA hapa, ndio maana leo tunakwenda kuona haya mafanikio.
Tukio hili la kupewa pikipiki litatusaidia sana. Tunashukuru kwa mradi huu ambao umetuwezesha kupewa huu usafiri ambao unaenda kurahisisha utendaji wa kazi. Kimsingi, mfano kama kata yetu ya Kitanga ina wakazi wengi na ni vijiji vikubwa sana ambavyo vina wakazi wengi. Kwa hiyo kufika eneo muhimu au eneo ambalo lilikuwa na tatizo ilikuwa inatupatia changamoto, tulikuwa tunalazimika kutoa hela kwa mabodaboda ili watufikishe eneo au kwenda kwenye chanzo kufungua mashine kila siku asubuhi, ambayo ilikuwa inatugharimu kila siku takriban shilingi 5,000. Kwa hiyo tangia leo, kwa sababu tumepokea hii pikipiki, nafikiri hiyo gharama tena haitarudi. Tunaenda kuwa tunatumia pikipiki yetu ambayo hata kama tukitumia lita 2 itaweza kutuwezesha hata kutumia kwa siku 4 au 5 au zaidi. Hivyo basi kuweza kupunguza gharama ya fedha na kuweza kurahisisha utendaji wa kazi.
Upatikanaji wa pikipiki utasolve kiasi gani changamoto za utendaji kazi hasa kwa upande wenu?
Yaani kwanza sisi tunamshukuru Mungu na tunamshukuru Mama Samia Suluhu kwa kutupatia vyombo hivi, kwa sababu upatikanaji wa pikipiki hizi sisi utatusaidia asilimia kubwa, kwa sababu kuna watu ambao wana uhitaji wa kuingiza maji majumbani, mpaka dakika hii bado walikuwa hawajaweza kupata, lakini nina imani kupitia vyombo hivi vitarahisishia fundi kupata sasa uhitaji wetu wa watu kuingiza majumbani kiurahisi.
Kwa leo tulikuwa tunafanya kuwakabidhi vyombo vya watumia maji pikipiki kwa ajili ya kuwasaidia katika masuala ya usimamizi wa miradi ya maji. Pikipiki hizi leo ambazo zimekabidhiwa ni pikipiki jumla ziko 11. Kwa hiyo kwenye vyombo vya watumia maji tumekabidhi pikipiki 9 na pikipiki 2 zimekabidhiwa kwa watumishi wa wilaya. Dhumuni kubwa la pikipiki hizi ni kuhakikisha miradi ya maji hasa kwa upande wa watu wa ofisini, manake kurahisisha katika masuala ya usimamizi na ufuatiliaji wa miradi ya maji, lakini pia kwenye upande wa wenzetu wa vyombo vya watumia maji, manake zitawasaidia katika wenyewe katika masuala ya usimamizi na ufuatiliaji, lakini pia kutatua changamoto zote zinazojitokeza kwenye miradi ya maji, hasa kama kuna breakdown yoyote ambayo miundombinu inatakiwa ifanyiwe matengenezo, au kama kuna mteja anataka kuunganishiwa maji, kwa hiyo kwenda kufika kwa mteja kwa urahisi na kwenda kumfanyia makadirio, kuchukua vipimo, kujua vitu gani vinavyotakiwa kwa ajili ya kuunganishiwa huduma ya maji. Wa pikipiki hizi wazitunze. Kwa hiyo maana nikizungumzia kwenye kuitunza, wazijali service kwenye upande wa oili, lakini pia na service nyingine, chombo chochote, kifaa chochote kinachoharibika waweze kutengeneza kwa uharaka. Lakini lai nyingine ni kama mkuu wa wilaya alivyoagiza, ni kuhakikisha wote wanapata leseni, na maana kwenye kupata leseni maana yake wapate mafunzo hata ya muda mfupi, wajue masuala ya usalama barabarani. Maana yake kuwapa pikipiki sio tuweze kwenda kusababishia waanze kupata matatizo, maana yake kupata majeraha na kuweza kuvunjika baadhi ya viungo. Hiyo sio nia ya serikali kuwapatia vyombo hivyo.